الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، فلا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Yamezungumzwa yaliyozungumzwa, kikubwa ni kuzingatia. Nami kabla ya muomba Mheshimiwa Shekhe wa Mkoa, nitaunganisha maneno ya msemaji wa kwanza na msemaji wa pili kwa ubeti huu ufuatao. Anasema msemaji: tadabbar ma jara fiha bifikrin fa in nazala alqada fatriq bisabrin fa inna rahiluna ghadan lisafarin watansana alahibatu ba'da ashrin au ba'da ushrin waqad sirna 'idhaman baliyati. Tadabbar ma jara fiha, zingatia kila linalopita katika huo ulimwengu, bifikrin, kwa kulifikiria sana. Jana ulikuwa na fulani, unazungumza naye, unaamiliana naye, leo hunaye. Kadhalika unawafahamu matajiri fulani na fulani ulikuwa nao, leo hunao. Unawafahamu mashekhe fulani na fulani ulikuwa nao, leo hunao. Lakini kwa upande wa pili, hata wale majabari wale na wenyewe unawafahamu, leo hawapo. Hali hizi si wao tu zimewapitia, bali mimi na wewe zitawapitia. Tadabbar ma jara fiha bifikrin in nazala alqada fatriq bisabrin, na pindipo Mwenyezi Mungu akipitisha hukumu yake, basi inamisha kichwa kwa kuvumilia sana na ujitahidi kutenda mema, usiyumbishwe na chochote, usiumbishwe na familia, usiumbishwe na pesa, usiumbishwe na kazi, usiumbishwe na jambo lolote. Fa inna rahiluna ghadan lisafarin, kwa sababu wale watakaotubeba kwa ajili ya kesho. Watansana alahibatu ba'da ashrin, watatusahau vipenzi vyetu na tunaowapenda baada ya siku 10 au baada ushrin, ama baada tu ya mkusanyiko. Leo tunamtaja mwanangu, mpwa wangu Ibrahim Masudi Mtiliga, lakini baada ya siku chache tutasahau. Wakitafikiria mahala wataanza kuulizana, hivi alikuwa nani kweli? Ah, si yule. Habari imekwisha. Lakini wengine wamesahau baada tu ya kusambaa. Waqad sirna idhaman baliyati, hali ya kuwa tumeswiri mifupa iliyobungulika. Zingatia ndugu yangu, utende mema, fursa ni hii, na wala usicheleweshe kutenda, kwa sababu hujui saa moja, dakika moja, nukta moja, wewe huenda ama mimi jina likageuka ukaitwa marehemu. Haya, kuna mazingatio mengi, sipendi kuchukua muda mrefu, lakini naweza nikayaelezea nikikumbuka kifo cha marehemu katibu wetu wa mkoa, aliyekuwa katibu wetu wa mkoa Mzee Maftah, hakina tofauti sana na katibu wa kata Mufti Simba. Ni jambo la ghafla.
Kwa hiyo lazima tuwe na mazingatio. Kwa machache haya, namuomba Mwenyezi Mungu tuyachukue tunayoelezwa na mashehe zetu tukayafanyie kazi. Baada ya kusema haya, ni muombe kwa heshima na taadhima kiongozi wetu mkuu, shekhe wetu wa mkoa, Sheikh Ismail Habibu Makusanya, atupe maelekezo kwa kadri Mwenyezi Mungu atakavyomwezesha. Karibu mheshimiwa.